Nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa nataka niongee na wewe kuhusu yale maneno nilikuwa tumeachia pale, na nilikuwa nimemuita na huyo mwenzako pia akuje, ndio tuone venye tutakamilisha hii maneno. Juu sasa naona akili yangu haifanyi. Kuhusu hii maneno yenu inanizungusha akili na naona mtanipatia hata pressure sasa. Ndio nimewaita wote tuongee leo, tumalizane na nyinyi, nione sasa mnataka aje. Juu sasa mimi sioni kama mnaenda vizuri. Nataka kama Sebastian atakuwa hapa na wewe wengine ndio tumalizane na hii story, kwa sababu naona mara ni huyu, mara ni hivi, mara ni hivi, siwaelewi, siwaelewi. Na mimi naona maisha yangu sasa mnataka kunipatia ugonjwa wa pressure. Juu sitakuwa mimi kila saa ni mimi na kuongea na nyinyi, kila saa ni mimi na makesi, mpaka wengine wanakuja wanapigania kwangu. Sasa mimi sielewi ni nini mbaya, ni nini mnapanga mkiwa huko nje. Juu sasa hapa ni kama mnanipatia mimi stress na ni kama mnanipatia pia mimi ugonjwa wa moyo sasa. Juu itakuwa ni kila saa nimeongea na nyinyi leo, kesho imechange. Ninaongea na Sebastian kesho, kesho imechange. Mpaka inafikia sasa shemeji yako huyu mdogo wa Sebastian anaanza kuniambia basi tutaenda kutafuta baba yetu. Unaona sasa hiyo ndio imenikula akili sana. Hiyo ndio imeniumiza akili yangu sana sana. Imeniumiza akili yangu, najiona siko sawa. On Monday niliambia tu driver nipeleke hospitali juu nilikuwa nasikia moyo wangu unaenda haraka sana. Lakini venye nienda hospitali nilienda nikaangaliwa na nikapima pressure nikapata siko vizuri. Na sina kitu kingine yenye nafikiria isipokuwa ni nyinyi tu, maisha yenu ikuwe vizuri, ndoa yenu ikuwe vizuri. Lakini sasa kila nikiamka ni hii, kila nikiamka ni hii, mpaka naona Sebastian juzi alikataa hata kunywa chai. Tumetengeneza breakfast na Sebastian akakataa. Amekasirika. Sijui ni nini. Nataka hiyo maneno yenu tukae tuongee. Ndio maana nimewambia na wengine pia wakuje.
Mi nilikuwa naonelea the best thing to do hapa hivi ni
Okay, what's up? You called me.
As I was saying, nilikuwa tu naonelea wache Sebastian afanye ile kitu anaona ni poa. Juu mapenzi si kitu ya kulazimisha. Kama hataki hataki. Na ukimlazimisha hiyo ndoa haitakuwa na amani wala furaha. Tutakuwa tunasumbuana tu.
Ukweli.
Mm.
Hata mimi hiyo ndio maana nimewaita. Kwa sababu nimeona ni kama hii kulazimisha, na watoto wa siku hizi huwezi lazimisha kitu. Hii kulazimisha, utaingia kwa hiyo nyumba utakuwa kama nani? Hakutakuwa na amani. Ndoa mzuri ni ile yenye unakaa na bwanako, ako na free time, mnapiga story na yeye, mnaongea na yeye vitu zenu, mnapanga vitu zenu. Lakini sasa yeye hatakuwa na amani na wewe, kwa maana haikuwa chaguo lake. Hapo amesema ukweli mami, kwa sababu pia mimi sioni. Sioni. Kuna story ilifanyika wakati mwingine, ndio maana nikajiona hii si vizuri ni venye nafanya. Kuna story ya rafiki yangu pia ilifanyika kitu kama hii, kuchagulia mtoto wake mwanaume, alikuwa ni mtoto msichana. Akachaguliwa mwanaume kwa sababu mwanaume alikuwa ako vizuri tu na wamesoma na yeye, lakini haina hoja kwa hata mtu amesoma na yeye ndio anampenda. Si lazima ati mtu huo umekaa naye class moja ndio mnapendana. Haiendi hivyo. Nikaona rafiki yangu ako na uchungu sana kwa sababu ya msichana, kwa sababu alimchagulia kweli msichana, kijana alikuwa vizuri, lakini msichana hakumpenda. Na nikaona si vizuri, juu msichana alikuwa anataka kujinyonga. Lakini venye rafiki yangu alikuja akaniambia, nikaenda nikaongea na huyo msichana, na msichana alikuwa vizuri na akaolewa na yule mwenye alikuwa anampenda, na sasa ndoa yao iko vizuri tu. So mimi sikuona haja ya kuwa nilazimishe mtoto wangu Sebastian lazima oe huyu oe huyu, na mwenyewe ako na chaguo lake lenye anapenda. Nilienda nikaongea na yeye, juu mamake alikuwa ameshindwa kabisa. Nikajaribu kuongea na yeye, alikuwa anataka kujinyonga, mpaka sasa ako vizuri. Na mimi naona ndoa yao iko vizuri kabisa. So mimi sioni haja mamangu. Utaruhusu juu niliongea na wazazi wao, wazazi wako wote pia nikaongea nao. Tulikuwa na wao kwa ofisi, lakini nikaongea nao na nikaona pia nao wananipongeza kwamba si vizuri niwe nitalazimisha kijana wangu hati kwa sababu ya upendo wa kampuni. Sasa mama, babako pia alinipatia ruhusa. Na akasema pia si vizuri tu tunalazimisha watoto kufanya vitu kama hizo. Mimi kwangu nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu ya urafiki na pia kwa sababu ya kampuni. So tuamue tu mama, tuamue na Mungu atakupatia mwanaume mwenye anakupenda, na imani kuna mwanaume atakuja mwenye atakuwa anakupenda na mtaishi na yeye vizuri tu. Na hata mimi niko tayari hata kuchangia kwa harusi yako mama. Usijali.
So finally, Niachia Sebastian.
Usijali. Haina haja huo haina haja kuwa unaanza kumwingilia tu kwa sababu hata pia chako kiko motoni tu bado hatujakubaliana. So ni sawa, pole mamangu.
Finally. Oh, sorry.
Na mbona ufanye hivi? Mbona ufanye hivi kwa mwingine?
Lakini ma'am, si ameniachia ndoa.
Ah ah, haina haja huo unaanza kumwingilia tu kwa sababu amekataliwa.
Sijamuingililia, nampatia pole kwa sababu
Nimesema haina haja huo unamuingilia tu kwa sababu amekataliwa.
you know what? Hapa nimefurahi kabisa kwa sababu mimi hapa ndo nimefika kwenye ndoa. Yes, anaenda sijamchekelea. Nini sasa?
Unabaki wewe na nani? Unabaki na nani?
Nabaki mimi na Sebastian na nyumba yangu. This is my home.
Na kama moto ni huo mama, sioni kama maisha itakuwa vizuri kwako. Juu Sebastian mwenye unamuona akikupenda kule nje, atakuja kubadilikia ukiingia hapa ndani mama.
Atabadilika sijakataa, lakini kumbuka your late husband killed my daddy. So I'm here to stay.
Kwa hivyo umekuja kwa kurevenge ama umekuja kwa sababu gani?
Nimekuja kurevenge na pia kukaa.
Tutaona mama. Tutaona. Wewe Sebastian mwenye unamsifu sasa huko nje. Akikupeleka hapa kwa nyumba ndio utajua.
Hi mom.
Poa.
Hi.
Habari zenu sana watu ambao mnatufuatilia. Sisi ni One Kind Films pale. Tunapatikana kila pahali, Instagram, Facebook, TikTok, yani kila kitu ni One Kind Films. Sasa tumekuja na bonge la ofa. Kama unajua wewe unaweza igiza, yani unaweza act. Usisite site, yani kikundi chetu kiko hapa, tunahitaji watu wanaigiza filamu nini nini. Sasa wewe hiyo namba iko hapo chini yako ya simu yako ama TV yako. Piga tu hiyo namba zitapatikana. Watu wanapenda kuigiza.
What's up, mom?
Wewe nakusikiliza. Na mimi nimeita mkutano kwa sababu yako. Nataka niite wote tukae hapa juu niliona mambo ya kungojea baba yenu akuje, sione hata yeye akiwa vizuri. Nataka tu nyinyi wote mkuwe hapo, japokuwa brother yako hayuko, lakini hao wenye wako hapa nataka wasikie kutoka kwako na kutoka kwangu, uamuzi wako na uamuzi wangu. Ndio leo tunataka tuongelelee. Sawa sawa. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Lakini chunga, usiwe umechukua uamuzi wenye utakupeleka pabaya. Unasikia? Nimekubaliana na wewe, lakini chunga. Usiwe umechukua uamuzi wenye utakupeleka pabaya, unitafute na machozi. Unitafute ukiwa na uchungu. Nimekubali. Lakini uamuzi wenye umechukua, chunga. Usije ukakupeleka pabaya. Sawa sawa. Acha niwaite wengine. Kiporo!
Yes, kama damu.
Sonia! Sonia!
Naam.
Kiporo!
Yes, kama damu.
Kujeni.
Twende mama.
Kujeni hapa. Nimesema mkuje, mko wapi?
Hapa. Wewe twende mama, twende unaitwa.
Kujeni, kujeni huko, kaa hapo Kiporo.
Hapa.
Kuja ukae hapa Sonia. Sonia kuja ukae hapa. Sitapoteza muda.
Kweli unaenda na wakati.
Sitapoteza muda. Juu tulikuwa tunangojea baba yetu akuje ndio tuongelee hii maneno. Na mdogo wa Sebastian na yeye ameenda na sioni kama atarudi saa hii. Nimemtuma nyumbani. Nilikuwa nataka nikwambie Kiporo, ulikuwa ukifungulia geti huyu msichana. Kama vile unajua mimi nilikuwa napenda sana huyu msichana aoleke hapa kwangu.
Ndio kama damu.
Sonia, ulisikia hiyo story ya kwamba huyu msichana ndiye ataoleka hapa kwa boma?
Naam. Eh.
Lakini leo nimeona uamuzi wa Sebastian umechange. Na mimi kusema ukweli, nyinyi ni familia yangu nyinyi wote, sitabagua huyu ni mfanyikazi ama ni nani.
Mm.
Nataka msikie uamuzi wa Sebastian leo.
Ndio.
Nasikia uchungu sana kwa moyo wangu nikiwa ameacha msichana mwenye nilikuwa ninapenda, lakini tumeamua na wazazi wake ya kwamba hatuwezi lazimisha msichana kwa ndoa.
Mhm.
Acha tu tukubaliane na uamuzi wa Sebastian. Sebastian, ulikuwa umeitisha mkutano jana ukasema nisitoke, utakaa kuongea na sisi. Tumeitisha mkutano. Hawa wote nilikwambia ni kama ni familia. Ulikuwa unataka kutuambia wao mambo gani kuhusu mapenzi yako na
Sasa mom, venye nilikuwa nimesema tu hapo awali, Sibadilishi chochote. Msimamo wangu uko pale pale.
Kiasi yapendwa kapendwi. Ndio baba. Alafu mama, huyu kijana wako huyu anajua. Maana kama hapendi huyu, hapendi mama. Huyu mwenyewe mweusi kama nguvu za giza.
Nyamaza.
Toba. Haya ni bora umepatikana.
Sibadilishi chochote. This is my choice.
Mtune tototo. Kako sawa hako yani.
Kiporo, nyamaza.
Haya, sawa.
Harusi tunayo hatuna.
Nyamaza.
Hatuna.
Sawa. Sina la kusema. Kama vile nilikwambia kwamba uamuzi wako usije baadaye ukajuta. Una siri fiche, ikija ikiamulika hiyo siri, usije ukajuta ukaanza kunitafuta na machozi.
Ndio.
Venye nimekwambia.
Selfie kwa keki tena mama. Mbona kuna wasiwasi?
Sawa. Chochote chenye unataka mimi nitakufanyia kwa harusi yako.
Make your mom understand that unanipenda.
Hata mpige busu tuone.
Ah.
Kama la Petro.
Kiporo.
Kiporo.
Nyamaze.
Nasema tu.
Kazi yako ni huko kwa gate, si kuja kuleta mdomo hapa.
Na kazi yako si kulazimisha mapenzi, upendwi. No.
Simwambie.
Nyamaza basi.
Apendwi.
Sawa sawa, Kiporo.
Yes ma'am.
Haina shida. Na Sebastian, venye umeamua, acha ikuwe hivyo. Acha ikuwe hivyo Tamara. Haina shida mama. Mimi gari nitakupatia yenye nilikuwa ni already nimeshanunua kwa sababu ya harusi yako. Hiyo utaenda nayo. Lakini wenye watabaki kwa ndoa ataona venye bibi yake atapata gari, utaona venye mtahama hapa kwangu, mwende mjitegemee kwa nyumba yenu. Mimi nitawafanyia kila kitu, lakini kuna vitu zingine zitakuja kuonekana baadaye. Sina shida na wewe babangu Sebastian, sina shida. Venye umeamua kuoa msichana wako, mi sina shida,
Analia kwi kwi kwi.
hakuna shida mama.
Urira waje.
Kiporo, tafadhali patia heshima kwa mwingine mwenye amekuja.
Mame. Hakuna heshima gani akapendwe kaende kwao. Kazi kulazimisha mapenzi.
Sawa sawa, Sebastian, mi sina shida, sina shida venye umeamua, mi sina maneno na wewe,
Pendwi mama. Kichwa kama Brenda anapiga kelele.
sina shida na wewe. Nitakupatia pia
Apewe nyumba.
amani yangu na nyumba yako pia nitakuachia, sina shida.
Apewe nyumba Sebastian.
Haya.
Mwenyewe ashachagua.
Nitakupatia nyumba kwa sababu mama najua Sonia hautaweza kukaa na huyu msichana,
Washasema twende.
Yupi mama?
na vizuri ni lazima mtu akae na privacy zake na ndoa yake.
Wewe twende.
Wahame.
Sawa sawa sawa,
Kafukuzwe sasa.
Muhame.
tumeelewana.
Kafukuzwe.
Wewe naye nyamaza kiporo.
Toka nje.
Ataenda mwenyewe, wewe si utamfukuza juu sio umemuita. Yeye mwenyewe ataenda wakati wake akijisikia kuenda.
Koma. Mdomo koma kiporo.
Tunayo.
Aya, wanandoa. Ah, sije nikapita huko nikapigwa. We.
Wewe na wewe shoko shoko.
Sawa sawa, endeni tu, nitawaita baadaye.
Oh, jua sura zenyewe venye zinkunjwa.
Endeni, nitawaambia baadaye kwenye mtaa nani.
No problem, wewe upendwi.
Twende.
Twende. Bora.
Ui, hey.
Mimi nimeamua akakaolewe. Yule mama yule.
Hata ni vizuri ametolewa. Kwambia venye msana alikuwa akiniangalia. Na hata mwenyewe hajui kuvaa. Nashangaa sijui alikuwa yuolewa wapi.
Keusi, keusi didi.
Hata at least tumeletwa cheupe cheupe, naona rangi zetu hizo kiporo za ng'ara. Ui, kiporo. Kiporo sasa mbona ununa? Pale hata mtu asikutanie.
Lakini kale kama mama kale, kale kama mama kale kama kuna siku kamefanya kitu ya maana ni leo.
Leo si ndio?
Leo kamefikiria kale kama mama.
At least ameamua.
Mimi nimeamua. Sababu anajua, ai atapiga vitu yule.
Ameanza kuzeeka vizuri sasa hivi.
Atapiga vitu yule kijana yule. Kitu keupe ndi.
Ah, rangi zetu hizo zote zaingia ndani, wewe yako iko wapi? Yako ndio hiyo ishatolewa.
Kale keusi kale.
Eh, yako si rangi nyeusi, si ndio hiyo ishatolewa?
Kenya ka.
Nakuachia wewe sasa wewe kiporo. Mwenyewe waweza enda tongoza kukubali.
Mimi aka kamshahara kangu ka kwanza aka. Kakaona.
Sasa mshahara wako wa kwanza ni ununua miwani yenyewe za kukalisha kama mchawi. Si uvae uone vile kama mchawi.
Hivi hadi siwezi pelekana.
Toba, toa toa kiporo, waniumiza macho, toa pu.
Sasa wewe nimesikia ati kule watu wakioga watu wameonekana. Vipi tena wewe unatakuwa na tabia mbaya wewe.
Kiporo umbea unao babu. Unjuaje?
Alafu kale kajamaa liboko liko lake ni kadogo.
Unjuaje? Kiporo ushamuona?
Si umeona hayo?
Wewe ushamuona? Ah, tuongee tuki. Ushamuona?
Unajua watu ambao wako na kitu kadogo wanajulikana. Ukiona mtu ana nywele kubwa hivi, kitu kake kadogo hivi.
Ushamuona?
Hata pete ingi. Kala
Kiporo, ushamuona? Jibu swali, ushamuona?
unajua tulia nikwambie. Unajua kwa nini mamake amtafutia mwingine? Ameona hii gari nyingine hawezani nayo, akatafutie kale kingine.
Sababu gari kubwa.
Kwa sababu kale kitu kenye hakana nguvu za kiume. Hawezi.
Kwambia venye nimeshtuka kiporo.
Mm. Alafu unashtuka tu.
Mungu tu asaidie.
Mm. Vipi tena?
Unataka kufanya nini sasa?
Sasa wewe unaonaje? Huyu mama lakini yule pia anakaa mbaya yule.
Yupi huyo?
Kale keupe kale.
Ah, roho mbaya lakini. Sura rembo lakini roho babu we. Ingia roho ya madeni.
Ulisikia mzee wa nyumba ati
Roho ya umbea. Pengine hata alikufa.
magari nini nini akakena nazo kufa nini?
Pengine alikufa. Alikufa.
Yule kijana mwenye nikwambia yule anapenda makalio.
Eh.
Eh, huyo amekimbia na pesa. Yaani ameenda tu.
Ndio maana mama ameamua kutafuta bibi mwingine.
Mm. Sawa, wacha mimi niende pale getini. Wewe chapa show.
Eh. We mfungulie geti aende. Na hakikisha asirudi tena hapa ndani, hatumtaki sisi.
Ah, anaenda wapi huyo?
Hatutaki vitu vyeusi. Hata wewe kiporo tutakutafutia wa kukureplace mwanzo. Na hizo miwani zako za kaka mchawi. Toka hapa niharibia siku.
Kale kasichana ni keusi nini?
Kaa